Mango! Mango! Shemeji! Shemeji, usinifanyie hivyo shemeji. Shemeji, kwani nataka unibake?
Kilua, hivi ni lini utanipa nafasi katika moyo wako? Kwa sababu imekuwa kila siku kama kifaranga cha kuku, nitanyonya leo, nitanyonya kesho. Nakupenda Kilua.
Unanikosea sasa. Ni nani aliyekuruhusu ushike mwili wangu tena bila ridhaa yangu mimi? Na hicho kitu ambacho nataka kukifanya ni sawa na kulazimisha maji kupanda mlima. Na kama unaona kero mimi kuwepo mbele yako, basi kaa mbali na mimi.
Yaani kama akiweza kutusaidia hili tatizo, atakuwa rafiki mzuri sana kwetu. Unajua rafiki mzuri ni yule anayekuinua kwenye sifuri kupeleka katika 100, lakini sio yule rafiki anasubiri afike katika 100 kwa ajili ya kukushangilia. Kwa hiyo tunaanza naye chini, huyu ni rafiki mwema sana kwetu.
Maneno unayosema ni sahihi kabisa, kwa sababu atakuwa ni mtu ambaye ametutoa kwenye giza na kutuweka kwenye mwanga, na kwa kipindi kama hiki mtu haikusaidia, unajua ni zaidi ya ndugu.
Kilua mwenyewe. Karibu sana. Karibu kae. Kaa tu pale. Sasa na mimi nadhani niwapishe kidogo mzungumze.
Hapana, haina haja wewe kutoka hapo na kwenda sehemu nyingine, na nadhani unafahamu kuhusu ujio wangu hapa, unaelewa.
Nafahamu.
Ngusa, unajua mapenzi ni kama mchezo wa mpira, na kila mmoja anapoingia uwanjani basi huingia kwa kuwania ushindi, lakini naona kwa upande wangu mimi mechi imezidi kuwa ngumu. Ombi langu kwako, naomba japo uweze kuwa refa kwa upande wangu, jaribu kunilingania niweze kupata ushindi.
Unajua mwangu nimejibana mpaka nimejikuta nacheka. Walifurahisha sana aisee. Labda nikwambie kitu kimoja. Unataka kwamba Ngusa ndo awe refa katika mechi yako? Unahisi kwamba unaweza ukashinda? Hapana. Jibu lake ni hapana. Kwa sababu gani? Kuna mwanamke ambaye mimi nampenda sana na yuko chuo anasoma, si muda atakuja hapa kijijini na nitakuja kuanza naye maisha. Huyo ndo mwanamke ambaye ninampenda, ni mzuri tena anakuzidi wewe, au mfikia hata robo. Kwa hiyo usije ukajidanganya kwenye hilo, mimi sikufichi. Nimekaa ninacheka kama mazuri.
Sawa, mimi naelewa, lakini kumbuka kwamba siku zote mtu anayependa kupita barabara nzuri huwa inamletea shida baadaye. Ndivyo ilivyo pia katika mapenzi. Ukipenda sana kuwa na wanawake wazuri watakuumiza tu baadaye. Mimi nakupenda sana Mkango.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Alafu na mimi niongezee ndugu yangu. Unajua mwanamke anapoamua kukuoneshea upendo na kukuthamini haimaanishi kwamba wewe ni bora kushinda wanaume wote, hapana. Lakini anakuwa tu anaamua kuheshimu hisia za moyo wake. Sasa kwa nini wewe unamuoneshea dharau? Kwa nini?
Mimi nilijua na wewe unaweza ukawa upande wangu. Yaani na kumbe una akili mbovu kama za huyo.
Ha?
Mimi sikufikiria kwamba unaweza ukamtetea upuzi kama huo. Yaani
Njoo tuzungumze sasa. Che. Pole sana Kirua. Lakini mimi ninachojua siku zote vita ngumu ndio inapelekwa na jeshi hodari.
Unajua Bwana Ngusa, siku zote yule anayewasaidia ni mtu mzuri sana, na mimi niko tayari sana kukuwasaidia, na mpaka kufikia hapa nimewasaidia vitu vingi sana kama mnavyofikiria. Hapa kijijini inatakiwa utumie sana akili, na sio ni mafanikio yote haya ni kwa sababu ya akili nilionayo, na siku zote ni heri yule mtu ambaye anakupa ndoano ukavue samaki, lakini sio yule anayekupa samaki, kwa sababu kila siku utadumaa, utakuwa unatamani kupewa samaki, lakini mtu akikupa ndoano utakuwa unajifunza mwenyewe kwenda kutafuta samaki. Kwa hiyo bwana, mimi nimefikiria maneno yenu mlioniambia jana, na mimi kama mnavyojua ninapenda sana kuwasaidia, lakini hii kuwasaidia pesa kila siku hii naona hamfiki popote. Kwa hiyo natamani niwasaidie zaidi, mimi nitawapatia shamba.
Eh?
Ndio.
Ese mimi nimefurahi sana. Ama hakika wewe ni rafiki bora, lakini sio bora rafiki. Yaani unajua wakati tunakwambia shida zetu hatukufikiria kwamba utakuwa na mwanzo wa kusaidia kikubwa kushinda sisi tulivyofikiria. Mungu akujalie sana tafadhali mwenye habari zake.
Unajua bwana, wewe na Mkango nyinyi ni ndugu zangu, ni marafiki, tumeshibana. Sasa inakuwa sio vizuri mimi nikiwa nafanikiwa kama hivi unavyoona kijijini, lakini nimeweka king'amuzi, nina pikipiki yangu, nyumba nimeipiga lipu, maisha yangu yanaenda vizuri kabisa na familia yangu. Kwa hiyo natamani na nyinyi mfikie hata nilipo mimi, ili hata tuende sawa, tuwe wote tuko sawa. Kwa hiyo mimi nitawapatia shamba, na sio shamba tu, nitawapatia paka pembejeo za kilimo, yaani kuanzia mbegu, majembe na kila kitu.
Kwanza mimi niseme shukrani sana. Unajua sisi tuliongea, lakini tulikuwa tunasema sijui kama huyu bwana anaweza akatusaidia.
Karibu sana.
Kumbe umekuja kutusaidia kikubwa tofauti na vile tulivyofikiria. Mimi ni kuahidi tu ndugu yangu, tutafanya kazi na tutalima, maana wanasema usipotesa akili ujanani utautesa mwili uzeeni, kitu ambacho sisi tunaogopa sana.
Ni kweli.
Wakati sasa hivi tuna nguvu, ndio muda wa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi niseme hata nikienda kumwambia ndugu yangu Mkango kwamba umepanga kutusaidia kwa shamba, atafurahi sana. Sasa sijui tuje muda gani ukatuoneshe hilo shamba au sasa hivi?
Tulia tulia, usiwe na papara. Kesho mimi nitaonyesha. Ya, unajua bwana, kilimo ndo uti wa mgongo. Kwa hiyo vijana tujitume ili tuweze kufanikiwa. Sawa?
Sasa nitalima kama punda aliyefungwa jembe ile. Yaani.
Karibu sana bwana.
Unajua mke wangu, uongozi uko wa namna hizi. Kuna mtu anaingia katika uongozi kwa lengo la kujitafutia mali, lakini pia yuko mtu anaingia katika uongozi kwa lengo la kulinda mali zake, na yuko mtu anaingia katika uongozi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi au wale watu wanaowaongoza. Kwa hiyo mimi ukitazama hapo, nimeingia katika uongozi kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wangu. Ndio maana wazee wetu walienda mbali zaidi wakasema uongozi ni jalala. Leo unaweza kusikia hili ukatupiwa wewe, likatokea hili ukatupiwa wewe. Na hususan kama sisi wenye viti, kwa sababu ni wachaguliwa na wenye mtaa, jukumu letu ni kuileta amani katika mtaa wetu, isipokuwa mambo yakiwa magumu. Nakwambia hivi kwa maana gani? Kwa maana kwamba inawezekana leo nipo, kesho sipo. Basi kupitia mimi Mke wangu na wewe ukawa kiongozi mzuri tu baadaye, kwa sababu kuna sera ya jeshi nasema unapokuwa mwanajeshi na mkeo mwanajeshi, hata kama hajaenda jeshini. Na ndio maana mtu anapoapishwa tu kwa rais, basi yule mkewe anakuwa Madam President kwa lugha za wenzetu. Sawa sawa.